Bwana Yesu asifiwe.
All to Jesus I surrender.
Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa siku nyingine ambayo ni siku ya 9.
Humbly at his feet I bow.
Bwana amekuwa pamoja nasi, ametulinda tangia tulipoanza, na nina imani kwamba ndani ya siku hizi 10 za maombi Bwana ana kusudi pamoja nawe.
Worldly pleasures all forsaken. Take me, Jesus, take me now.
Kuna jambo ambalo Bwana anahitaji akutendee kwa maisha yako. Kuna jambo ambalo Bwana anahitaji akalifanya katika safari ya maisha yako.
I surrender all.
Usichoke kumwita Bwana. Usichoke kuzungumza na Bwana.
I surrender all.
No matter what you are going through, kwa yale yote ambayo unayapitia, yanaweza kuwa ni magumu, yanaweza kuwa yana uzito fulani katika maisha haya, lakini usichoke kuzungumza na Bwana.
All to thee, my blessed Savior, I surrender
Tuzidi kumwomba Bwana, Bwana atatufungulia katika safari ya maisha yetu. Kwa hivyo asubuhi ya leo niwaalike kwenye somo letu la siku ya 10 ambayo inasema kwamba kuwatunza na kuwajali waliosahaulika.
all to Jesus.
Kuwatunza na kuwajali waliofanya nini? Waliosahaulika. Watu wengi wanaumia kimya, maskini, wagonjwa, walemavu. Kuna watu ambao wamesahaulika katika jamii zetu. Kuna watu ambao wamesahaulika hata kwenye ibada. Kuna watu ambao wamesahaulika katika maisha yetu. Tunapewa historia moja katika Matendo ya Mitume 3:1-10, ambapo Petero na Yohana walikuwa wanateremka kwenda hekalu masaa ya saa 9 wakienda kwenye maombi. Na walipokuwa wanateremka kwenda hekalu katika masaa ya saa 9 wakienda kwenye maombi, waliweza kufika katika malango ya kuingia hekalu, wakakutana na kiwete mmoja. Na kiwete huyu ni mtu ambaye amekuwa kiwete tangu kuzaliwa. Kwa hivyo si jambo ambalo limetokea ghafla, ni jambo ambalo limekuwepo tangu kuzaliwa. Kwa hivyo kiwete huyu ikawa ni desturi yake na watu wakawa wamekuzoea. Do you know people have normalized suffering? Watu wamechukulia tu masuala ya kuteseka kama mambo ya kawaida. So na huyu jamaa wakamchukulia tu ni mambo ya kawaida tu, na watu wakawa wanapita tu wanaingia wanasali, wanapita tu wanaingia wanasali. You can be in the place of holiness but you are suffering. Kwa sababu yupo kwenye malango ya hekalu lakini anateseka. Kwa hivyo ikawa tu ni kuombaomba pale katika malango pale, na tunaambiwa kwamba mtu huyu aliyekuwa anateseka pale, wakati Petero na Yohana wanateremka, wakamfikia pale alipo, wakasimama, akawaambia, nahitaji msaada wenu kama ilivyo desturi. Petero, watumishi wa Mungu, wanamwambia, sisi mbele nyuma, fedha na dhahabu hatuna chochote. Wapendwa, hawakumalizia hapo. Hapo ndipo tumaini lilifurahisha, na hapo ndipo neno la asubuhi linatoka kwamba it is only by faith we can do impossible. Ni kupitia kwa imani tunaweza kufanya yasiyowezekana. Walipomwambia kwamba fedha na dhahabu hatuna, hawakuachia hapo, ila wakamwambia kwa jina la Yesu simama utembee. Watu wa Mungu, tunaweza kukosa msaada wa kupeana kwa maisha haya. Tunaweza kukosa financial za kusaidia watu. Tunaweza kukosa the richness, utajiri wa kusaidia mtu, but we have the name of Jesus Christ. Tuna jina la Yesu Kristo, na jina hilo ni lenye mamlaka, jina hilo ni lenye nguvu, na jina hilo ni lenye ushindi. Kwa hivyo asubuhi ya leo, hebu nikutie moyo. You cannot assist somebody, yes, because of who you are, because of what you have, kwa sababu ya kile ambacho uko nacho, kwa sababu ya kile ambacho labda maisha ambayo unayapitia. But I want to tell you one thing, kwamba unalo tumaini la kuwapatia. Wapatie Yesu Kristo. Petro na Yohana hawakuwa na chochote, lakini walikuwa na jina la nani? La Yesu Kristo. Kwa hivyo asubuhi ya leo pia na sisi tunaweza kupeana nguvu za nani? Za Mwenyezi Mungu, na tunaweza kupeana pia matumaini kwa wale ambao wanaohitaji. Na zaidi ya yote pia unagundua kwamba kiwete huyu wanapomwambia kwamba kwa jina la Yesu simama, walimshika mkono kwa imani wakamwambia tembea. How faithful was Peter and John? Walisimamaje? Walijuaje kwamba Mungu atatenda? They had known what God can do. Watu wa Mungu, Bwana ana kusudi pamoja na maisha yako. Bwana anaweza kutenda jambo ukiwa na imani katika yeye. Bwana anaweza kukuinua hata katika jambo ambalo limeonekana ni la muda mrefu, umeteseka kwa muda mrefu, umepitia magumu kwa muda mrefu. Bwana anaweza kukuinua hata kama umesahaulika. Bwana ana kusudi. Jenga imani, weka msingi thabiti kwa Yesu Kristo na Bwana atakuinua. Kama Bwana aliweza kumtumia Petero akainua yule kiwete, nina imani kwamba pia nasi asubuhi ya leo matatizo ambayo tumeyapitia, Pale ambapo tumesahauliwa, Bwana anaweza kutuinua. Na zaidi ya yote, kumbuka jambo hili, Bwana ana kusudi na maisha ya kila mmoja wetu. Kama vile ambavyo yule kiwete alikaa pale kwa siku nyingi na kwa muda mrefu akiombaomba, alikaa langoni kila siku akipuuzwa. Watu wanaweza kuwa wamekupuuza kwa sababu ya mahitaji yako. Watu wanaweza kuwa wamekuacha hapo, umesahaulika. Let me tell you, God has not forgotten you. Bwana hajakusahau. Na kama Bwana hajakusahau, nina imani siku moja Bwana atasimama, atasema simama na utembee. Na Bwana akitenda muujiza kwa maisha yako, hatendi kwa kuficha, anatenda ili waone kwamba Bwana amekushika mkono na amekuinua. Wale watu, kuna watu ambao Bwana amewainua, kuna watu ambao waliokuwa wamedharauliwa sana, lakini Bwana akasimama pamoja na wao. Mungu alimkumbuka kupitia Petero na Yohana. Kama vile Mungu aliweza kumkumbuka yule kiwete kwa muda mrefu pale kupitia kwa Petero na Yohana, naomba asubuhi ya leo Bwana akakumbuke na wengine kupitia kwangu. Naomba asubuhi ya leo Bwana akakumbuke wengine kupitia kwako. Naomba asubuhi ya leo Bwana akakumbuke na wengine kupitia kwetu. Kuna watu ambao wanaohitaji msaada. Kuna watu ambao wanaohitaji tumaini letu. Hebu Bwana akawakumbuke katika siku hizi 10 kupitia kwako na kupitia kwangu. Mungu alimkumbuka vile alivyomkumbuka, nasi tukiwa na imani Bwana anaweza kututumia tukawakumbuka wengine. Bwana anaweza kutukumbuka sisi wenyewe kwa yale ambayo tunayoyapitia. It doesn't matter what you are going through. It doesn't matter what you are experiencing. It doesn't matter how long you have experienced it. What matters a lot ni kwamba Bwana anaweza kukumbuka katika asubuhi ya leo. Jambo lingine ambalo unafaa ujifundishe, kutoka kuomba sadaka hadi kumsifu Bwana. Bwana aliweza kumuinua kiwete kutoka kubebwa, maana alikuwa anasukumwa, anapelekwa pale, anarudishwa, anatolewa, anarudishwa tena siku nyingine, anabebwa, anawekwa. Maisha ya kiwete kubebwa bebwa, Bwana akabadilisha historia ya kiwete. Nina imani asubuhi ya leo Bwana anaweza kubadilisha historia yako. Bwana anaweza kubadilisha historia yangu. Ndio wamekupandika majina, ndio wamekupandika yale ya kutosha, huyo ni ombaomba, huyo magonjwa yaishi kwake, huyo ni hivi na hivi. Let me tell you for free, Bwana anaweza kukumbuka asubuhi ya leo. God can remember you today. It doesn't matter what you have experienced. It doesn't matter how long it has taken. Bwana anaweza kukukumbuka asubuhi ya leo. Omba kwa imani, na nina imani kwa yale ambayo watu wameyazoea kwamba umeyapitia, Bwana anaweza kukumbuka. Na pia hii inanikumbusha hata kwenye historia ya Ana. Ana aliteseka sana, mke wa Elikana katika Samueli wa kwanza 1:9 hadi 20. Mke huyu aliteseka, alidharauliwa na watu, alilia mbele za Bwana. Bwana akamkumbuka, akazaa Samueli, nabii mkubwa sana. Kama Bwana aliweza kumkumbuka Ana aliyeteseka mjane kwa muda mrefu sana, alidharauliwa, alikejeliwa, aliyapitia yote, lakini kilio chake kilienda miguuni pake Yesu Kristo. Nikuombe asubuhi ya leo, yale yote ambayo unayapitia, yale yote ambayo umedharauliwa, yale yote watu wameyazungumza kukuhusu, yale yote dunia imekupatia, unaweza kwenda mbele za Bwana ukalie na Bwana akabadilisha historia yako. Kama Bwana alibadilisha historia ya Ana, Ana akawa mjamzito, nami na imani kwamba Bwana anaweza kubadilisha historia yangu, nami pia nikakumbukwe tena. Kama Bwana aliweza kumkumbuka Yusufu katika gereza, Yusufu alisahaulika gerezani, lakini wakati wa Mungu ulipofika alimkumbuka kutoka gerezani hadi waziri wa Misri. Kama Bwana aliweza kumkumbuka Yusufu, Bwana katika gerezani, katika mateso aliyoyapitia, amefungwa kifungo, Bwana akamtoa gereza, Bwana akamuinua, akampandisha cheo. Nina imani nasi pia, hata kama tumesahaulika, hata kama tunayapitia what we are going through, Bwana ana uwezo wa kubadilisha historia za maisha yetu. Bwana ana uwezo wa kutubadilishia majina. Bwana ana uwezo wa kutubadilishia the condition we are going through. Hebu Bwana aweze kuwashika mkono kila mmoja asubuhi ya leo. Mwambie Bwana akubadilishe. Ni nini ambacho unahitaji Bwana akutendee? What do you want God to do for you? Bwana anaweza kukubadilishia. Mulilie, mwambie Mungu, nahitaji ubadilishie hili. Magonjwa yamenisumbua Bwana, nahitaji unipe mwili mpya. Bwana, nimeyapitia haya, naomba uweze kunisaidia. Familia yangu inayumbayumba, nahitaji msaada. Maisha yangu hayaendi, nahitaji unibadilishie. Bwana anaweza kukubadilishia. Hata katika Mwanzo 16:7.
Unagundua historia ya mwanamke yule Hajiri jangwani pale alipokuwa anateseka pale na mtoto, maji hawana mbele wala nyuma. Kuna jambo alilolifanya, alifukuzwa na kuachwa, lakini Mungu alimsikia akamuita Mungu, wewe ndiye Mungu wewe ndiye Mungu unayeniona, wewe ndiye Mungu unayenijua. Bwana alimsikiliza na alitoa maji jangwani, wakanywa, maisha yakaendelea. Bwana anaweza kuleta maji katika maisha yako, hata kama visima vyako vimekauka, hata kama jangwa limekupiga katika njia zote, iwe ni jangwa la ukame, iwe ni jangwa la kifedha, iwe ni jangwa la namna gani, asubuhi ya leo ndani ya siku 10 Bwana anaweza kubadilisha historia yako. Bwana anaweza kuleta maji palipokauka. Kama yule mwanamke aliyekuwa anatoka damu kwa miaka 12, aliweza kubadilishiwa mwili mpya, damu yake ikaisha. Na imani kwamba hata wewe, no matter your condition, Bwana anaweza kukubadilishia. Bwana anaweza kukurudishia afya yako tena. Bwana anaweza kurejesha kile ambacho unakihitaji. Bwana anahitaji kukutunza, Bwana anahitaji kunitunza, hata kama tumesahaulika. And that's why mark this statement. Hata kama kanisa halina fedha, hata kama halina uwezo wa kusaidia, lina uwezo wa kuwapatia wengine tumaini kupitia kwa jina la Yesu Kristo. We can assist others not only financially but also giving them Christ. Maana ukiwapatia Kristo, Kristo atawainua katika maisha yao. Asubuhi ya leo, let us believe that God is going to answer our prayers. Bwana anaweza kutubadilishia. Bwana alimbadilishia maisha Bartimaeus kipofu akaona. Bwana alimfufua Lazaro. Ni nini ambacho kitamshinda Bwana? Alikumbuka yote, akawafariji walio wagonjwa, walioteseka. Bwana akawafungua. Bwana alifungua minyororo ya watu wengi sana katika maisha. Nasi pia asubuhi ya leo Bwana ana uwezo wa kufungua minyororo ambao tumefungwa nayo katika safari ya maisha haya. Niwaombe asubuhi ya leo, mwambie Bwana hitaji lako, zungumza naye, mwambie ni nini unachohitaji Bwana akubadilishie. Leo tunafanya maombi ya kila mtu binafsi. Piga magoti yako, chukua fursa yako, mwambie Bwana hitaji lako, mwambie what you want. Tell God what you want specifically, go specific to him. Mwambie nahitaji hili. Na katika maombi ya kibinafsi leo, jiombee, mwambie Bwana kile ambacho unakihitaji, kisha baadaye nitafunga kutoka hapa. Takatifu, takatifu Yawe Mungu nayetupenda, rafiki uliye karibu pamoja nasi. Asubuhi ya leo umezungumza pamoja nasi. Huenda tumesahauliwa katika maisha haya, huenda tumewasahau wengi katika maisha haya. Tunaomba utusamehe, tunaomba uturehemu Mungu wetu, tunaomba uturejeshe katika zizi lako la kipekee, ili wale ambao wamesahaulika tuweze kuwatunza, wale ambao wamesahaulika kwa sababu ya magonjwa tuweze kuwatunza, wale ambao wamesahaulika kwa sababu ya maisha magumu, maskini, changamoto za maisha haya, tunaomba uweze kututumia vile ambavyo uliwatumia Petro na Yohana, wakarejesha tumaini katika mtumishi wako aliyekuwa kiwete, Bwana akatembea. Nasi tunaomba kwa jina la Yesu Kristo na nguvu hizo na mamlaka hayo utupatie asubuhi ya leo, ili kwamba utufungue minyororo ambayo tumefungwa. Hatujui ni nini ambacho kimetufunga, ila wewe unatufahamu. Kuna wale ambao wana changamoto zao, kila mmoja asubuhi ya leo amejiombea. Unaelewa magumu wanayoyapitia, unaelewa yale ambayo yaliyo mioyoni mwetu, unaelewa mazito tulio nayo. Tunakulilia asubuhi ya leo, kama ulivyojibu ombi la Petro na Yohana, nasi pia asubuhi ya leo jibu maombi yaliyo mioyoni mwetu. Kwa imani tunaamini Bwana unatusikiliza na unatenda mapenzi yako. Asubuhi ya leo wana na binti zako tumekulilia hekalu lako. Tunaomba Bwana usungumze pamoja nasi. Bwana utusamehe, Bwana uturejeshe katika utukufu wako wa milele, utubadilishie historia na uturehemu, tuitwe tena wana na binti zako katika uzima wa milele. Ikiwa kuna sehemu ambayo tumekosea ndio maana tujafunguliwa, Bwana utusamehe. Wale ambao ni wajane wanaomboleza usiku na mchana, Bwana usimame pamoja na wao. Mayatima wanaoteseka usiku na mchana, Bwana waguze mioyo yao, badilisha historia zao, badilisha their destination. Wale ambao ni viwete, wagonjwa, walevi na watu wote wenye shida mbalimbali, tunawaombea asubuhi ya leo.
Kubali kuzungumza na wao, kubali kukutana pamoja na familia zetu, na kubali kusimama pamoja nasi katika siku ya leo. Maisha yetu yakafunguliwe na njia zetu zikafunguliwe, na utupe tumaini, tuwape wengine tumaini kama Petro walivyofanya. Tenda mapenzi yako siku nzima tunapoondoka kwa shughuli zetu. Neema yako itutoshe, baraka zako ziambatane pamoja nasi. Ni katika Kristo tumeomba na atakuamini. Amen. Amen. Bwana tubariki, tuwe na siku njema yenye baraka.